Sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atoa sauti, sauti ina maana yake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana hata wapiga debe wana sauti yao maalum. Mia utafikiri wameenda college. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya Furaha. Furaha tumewasiliana naye muda mrefu na hapa nimerudi kwa mara ya pili. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu mama pale, nimshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, rafiki yangu Mashimo. Nimemuona leo hapa na tunaonana mara nyingi. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji yule, lakini na maneno machache sana. Hii ndiyo ambavyo Mungu anataka. Mungu atupe akili katika kila jambo, hakuna kukata tamaa. Aha, wakati mwingine nchi hii hakuna ajira, ajira ni chache, lakini kazi zipo. Ubongo wetu ni kazi, namna ambavyo unawaza ndiyo kazi. Hakuna adui kwenye maisha. Adui yako mkubwa ni nini unawaza kwenye safari yako ya maisha. Tuwe nafasi hii kumshukuru Furaha kwa kuanzisha jambo hili ambalo ni muhimu sana kwenye maisha ya ninyi vijana. Na tukiona vijana wanastawi, sisi wazazi wao, sisi watu wazima tunamtukuza Mungu. Na ukumbuke kwamba vyombo vya habari ni mtu mrefu. Mtu mwingine ambaye si hana chombo cha habari ni mtu mfupi, mbilikimo. Kwa hiyo ni mtu mrefu, itafikia watu wengi na vijana watapata maarifa, na apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunapata maarifa na mafundisho kupitia vyombo vya habari, kusoma vitabu, vyuo vikuu na mahali pengine popote. Kwa hiyo umeanzisha jambo la kuongeza maarifa na mafundisho, tupige hatua kwenye safari ya maisha. Na umesema furaha, tunahitaji maisha ya furaha. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Paka lipustiki, paka wanja, lakini moyo ukigoma na uso unagoma. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa jambo hili na kuwainua vijana na safari ya maisha. Na tunataka tuone watu wa namna wanaoanzisha jambo kwenye safari ya maisha. Hata kama hawapo duniani, sauti yao inabaki. Na Mungu akubariki sana. Tunakutakia mema, tunakutakia kustawi, kazi isonge mbele.
Makofi kwa wangu mzee wangu mchungaji anaongea maneno mafupi matamu. Sasa baada ya hapa nisikilize kidogo ambao pia wanatusikiliza kupitia 90.9 The Youth Choice Furaha FM Dar es Salaam. Wengi bahati nzuri imetufuatilia sana kwenye radio hii. Muda mchache kidogo uliopita tulisema kwamba Wema Isaac Sepetu anataka kuongea na Tanzania ifikapo saa 4 kamili. Wema ana jukumu la kuongea na Watanzania. Anaongea nini? Kitu gani ambacho kinamfanya aongee? Mimi sijui. Wema Isaac Sepetu ifikapo saa 3:50 takuomba pamoja na watu wa itifaki watakusindikiza kwenye radio kule juu. Mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao wanatamani kujua leo unaongea kitu gani, mimi binafsi. Kwa hiyo watu wa itifaki watakusindikiza kwa muda mchache tu. Naomba nimuinue Pastor Dominic kwa muda mchache. Ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu huyu, naye neno lake ni neno lenye faraja kwenye hadhara hii. Japo dakika 2, Mheshimiwa kaka yangu Pastor Dominic, ututie baraka na wewe. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Unafanya kazi ya kuhudumu watu walau dakika 2 hivi. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kati ya machache ambayo naweza kuyasema, la kwanza kabisa ni kumpongeza Mheshimiwa Furaha. Kuna machache nimejifunza kwake. Miongoni mwa machache ni kwamba amekuwa ni mtu anayejua nini ambacho anakifanya, anajua kusimamia ndoto, lakini pia hakati tamaa. Mimi pamoja na utumishi wangu nimefika hapa si kwa sababu ya pesa amenipa, lakini kuchota baadhi ya mawazo kutoka kwake. Amekuwa ni mtu ambaye akikwambia anawaza hili, unaweza ukafikiria haliwezekani, lakini akitamka anajua atapita wapi ili kufikia pale ambapo amepatamka. So kwa machache nitakayoyasema niseme Mungu aliyekupa akili, Mungu aliyekupa maarifa, ulichonacho ni watu wachache wanacho, lakini pia ni watu wengi wanakihitaji. Kwa kupitia jukwaa hili ninajua ulichonacho watu wengi sasa watakipata, na ninajua wengi ambao hawajafika ulipo watafika ulipo, kwa sababu tayari njia umeshaitengeneza ili na wao wapite mule kufika kule ambako na wewe umefika leo. Mungu asimame na wewe, akutie nguvu, akubariki na aibariki kazi ya mikono yako. Atakaye kubariki abarikiwe, na atakaye kulaani afe. Sema amen.
Makofi Kwa Mheshimiwa Pastor Dominic, huyu anafanya kazi ya Mungu, anafanya kazi nzuri sana huyu. Mheshimiwa MD Furaha Dominic, kabla ya Wema Isaac Sepetu kupanda kule juu, tulitoa mheshimiwa hapa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kaka yetu Hamisi Juma maarufu Mwana FA, lakini una mengi sana kuzungumza na Watanzania na waandishi wa habari wote wanataka kujua kiu yako. Kwa nafasi hii iliyobaki, nakuomba nikuite tena kwa mara nyingine uje uzungumze na Watanzania hawa ambao leo hii wameacha shughuli zao wamekuja hapa kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo 90.9 Furaha FM vipi na pasuanga kuelekea kule ambako tunakwenda to the next level. DJ kutoka Furaha DJ, tafadhali kwa heshima kubwa tunaomba makofi mengi sana kwake kwa Furaha Dominic kwa ajili ya tuspeak.
Kwa mara nyingine tena, kwa sababu ya muda, lakini ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa mgeni rasmi amesema leo ni kati ya event yenye speech fupi ila matendo yanaongea. Kama nilivyojitambulisha, bahati nzuri 90% hapa ni vijana wenzangu. Mimi ndiye mkurugenzi mwanzilishi wa Furaha Media Group. Wakati naanza, kama alivyosema pastor, wengi waliamini haitowezekana, wengi walinibeza, wengine walinicheka, na wengine nilivyoambia tuungane, nilionekana kama sura ya comedy. Lakini niliamini mbeba maono huwa anapitia mateso mengi. Lengo langu sio kwa ajili ya maisha yangu. Lengo langu ni kuacha alama kama Mwenyezi Mungu alivyotaka niifanye. Najua wengi wananifahamu kupitia ule uchaguzi wa Kawe. Wakati napoteza pambano lile nililolianzisha, nilianzisha pambano la pili, na lengo langu kujenga platform kwa ajili ya vijana wenzangu. Vijana wengi wanakata tamaa na wanakatishwa tamaa, waoga wa kusubutu, wanaamini mpaka uwe na pesa nyingi, umri, elimu. Lakini nimeamua kuwa njia ya kuwaonyesha ukiamua hakuna linaloshindikana, na ushahidi unaonyesha kwa mapito yangu. Wakati naanza ile njia ya kwanza, nilionekana ni kijana mdogo ninaoshindana na majabali yenye pesa, majina na kila kitu. Hata waandishi wa habari kila siku nasema hamkutaka hata kunipiga picha. Wakati nikitokea hata mbele ya kamera zenu mlinipisha pembeni. Mliwatafuta watu maarufu wenye majina bila kujua jiwe kuu lililo pembeni ndio linalokuja. Na baada ya kushinda wakati ule, niliona waandishi wa habari wakinitafuta. Nilibakiza neno moja tu la kumshukuru Mungu na kuwaonyesha anayepanga kila jambo ni Mwenyezi Mungu. Kesho yetu yote imetengeneza na mwenye siri ya kesho yetu ni Mwenyezi Mungu. Wewe ulichobaki nacho ni kujiamini na kupambana. Hakuna aliyezaliwa maskini au aliyezaliwa maarufu. Sote tumezaliwa navyo vyote. Ni namna gani unavitumia ni jukumu lako. Furaha FM au Furaha Media Group, zima na dira yake ni kumkomboa kijana kifikra, kumjenga kijana kwa ajili ya maendeleo na kumtengenezea kesho yake njema.
Kumfanya ajiamini, amini kijana ndio badiliko la dunia. Mchungaji Hananja, wazee wangu, nitoe shukrani za dhati. Ulikuwa haupo mzee wangu, umekuwa mzee mwenye busara, umekuwa ukinifundisha mengi mzee wangu. Wengine wanaweza kukuona kwa namna tofauti, mimi nimekuona kama baba mwema kwa muda mfupi. Wewe na mama dereva wako kipenzi, nimekuambia kwa muda mfupi, lakini ulijitoa ukatoa ukaja. Ulikuwa ni usiku. Nitoe nasaha kwa vijana wenzangu. Ukimwona kijana mwenzako anapambana, shikamana naye. Usiwe fimbo na silaha ya kumwangamiza. Huyo ndio utafika naye kesho njema. Mimi Furaha ni wa umri wenu. Pesa hizi ningemjengea mama yangu maorofa mengi sana, lakini sijaziteketeza, ni kwa ajili ya nyie vijana wenzangu. Naamini hata nikipotea kesho, ninaacha nini katika jamii yangu? Ninawaachia sauti yangu, sauti iliyo njema yenye busara na hekima ya Mungu, na nawapenda. Leo ndoto zangu at least zimeanza kutimia. Lengo ni kuijenga Furaha FM, Furaha Media kuwa media bora Tanzania, Afrika na kwa dunia nzima kwa ujumla, kwa ajili ya vijana. Mjisifie kuwa na mimi, vipofu msiotazama na mkajua mimi ni muhimu kwenu. Ninayepitia magumu na imebaki siri yangu, lakini